Merry Christmas and Happy New Year, wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Chama cha ODM chake Raila Odinga kimetishia kutupilia mbali, kusimamisha na kuyazuia na kukataa majina ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuyapeana kuelekea kwa serikali ya Bwana Ruto wawe mawaziri. Unajua, baada ya vijana wa Gen Z kuandamana, William Ruto aliweza kuunda serikali ya broad based government. Sijui ni broad based ama ni bread based government. Mahala ambapo alianza kumleta Raila Odinga kama mke wa kwanza ndani ya serikali. Mke wa kwanza akaleta watoto wake wakakubalika. Mke wa pili ambaye ni Uhuru Kenyatta ameweza kuletwa, amekuja na watoto wake. Lakini sasa ODM ya mke wa kwanza imeweza kukataa majina ya watoto wa mke wa pili ambaye ni Uhuru Kenyatta. Wamesema kwamba kipindi cha vetting they will gang up na kukataa hayo majina. Je, ni sababu gani hii ambayo imeweza kufanya hilo? Nitakupasha, usiwe na pupa. Lakini kwanza kabisa niruhusu nipitishe ujumbe huu. Tulianza challenge ya 4 days. Saturday, Sunday, Monday and Tuesday. Tuesday tutafunga saa 7. Hii challenge, wapenzi watazamaji, ni kusaidia watoto mayatima ambao wanaishi kwenye children home ya upande wa Keumbu, Kisii. Waliniita kwa sababu walikuwa wameniandikia email. Nikatoka pale penye naishi Nairobi, nikaenda pale nika assess situation, nikapata kwamba wale watoto wanahitaji msaada. Na sio eti kwamba tunaenda kuwapea cash, hapana, tunanunua chakula cha Christmas. Ili kipindi ambapo na sisi tutakuwa tunakula ndazi ama tutakula ugali na wao wale watoto wapate kitu cha kukula. Tafadhali ninaomba tu tuchangishe, at least tufanye shopping mzuri ya 25 na iwasongeze mpaka tarehe 1 hapo hivyo, na sisi tuhesabiwe kwamba kama team Kenyan Media tumeweza kufanya kitu. Tukaweka 100,000, sasa hivi tuko 48,000, zimebaki 52. Please, kwa hizi siku tatu ambazo zimebaki, challenge ya 100 100 tuweze kuwasaidia wale watoto. Nimekuwa nikiwaeleza kwamba watoto ambao wanaishi kwenye children's home wengi wao ni mayatima, wengine waliokotwa kwa barabara. Sasa pale ndipo wanajua ndio nyumbani kwao. Kipindi ambapo mtoto anajua nyumbani kwao na chakula ikose, unajua itakuwa ni mambo mengine. Tusaidiane 1 2 3, challenge ya 100, 200, watu ya diaspora, wakati ni wenu wa kurudishia Mwenyezi Mungu ni asante kwa kukulinda mwaka mzima. Unaweza ukatoa ka 1000, ka 2000 hivi, tufikishe hiyo target yetu na tufanye shopping. Karibu tusonge mbele. Kuna mbunge wa Homa Bay Town mwenye anaitwa Peter Kaluma ameweza kuongea na ikamtoka. Unajua siku hizi wanasema kwamba ongea ikutoke. Ameweza kuongea kile ambacho kiko ndani ya ODM kiweze kujulikana kwamba uteuzi ambao Rais Ruto aliweza kufanya haujaweza kutimiza vigezo vya kikatiba. Uteuzi wa mawaziri wapya. Na hatua ambayo iliweza kuchochea William Ruto kuchagua kumkimbilia Uhuru Kenyatta ili aweze kumpea majina ya mawaziri wapya ni baada ya Mlima Kenya kuondoka ndani ya serikali baada ya Gachagua kuondolewa mamlakani. So akamkimbilia Uhuru Kenyatta aweze kumsaidia. Na Uhuru Kenyatta akampea majina. Yale majina yamekataliwa na chama cha ODM, chama cha mke wa kwanza ambaye ni Raila Odinga. I'm using that as an example. Sijamaanisha eti kwamba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta sasa wako na jinsia ya kike. Hapana, I'm using that as an example. You can understand. Nanielewa? So Peter Kaluma akaweza kupost hivi. President Ruto reconstituted cabinet. President Ruto's reconstituted cabinet had gender, ethnic and regional balance.
Until President Uhuru Kenyatta was given slots to distribute among Jubilee members. Unlike the ODM party, which spread theirs across Kenya, Uhuru presented only Kikuyu men, forgetting women, Merus, Embus, and other communities, and the regions of Kenya. The present nomination clearly violates Article 10, Article 27, and Article 232 of the Constitution, and will deny the cabinet required ethnic, regional, and gender balance. If approved by Parliament, in upholding the Constitution, I will mobilize all MPs to reject them. This will give Uhuru the chance to present nominations from across Kenya as mandated by the Constitution. So, inaonekana kwamba majina ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuyapeana yaingie ndani ya serikali yameleta shida ndani ya serikali ya broad based government. Uhuru Kenyatta alipeana majina kutoka Mount Kenya kulingana na jinsi ambavyo ODM wanalalamika. Na Uhuru Kenyatta akachagua majina yote kutoka eneo la Mlima Kenya, lakini akasahau sehemu zingine kama vile Meru, Embus, na akasahau na akina mama, na akasahau sehemu zingine za Kenya. Kitu ambacho ODM wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuenda nje ya katiba ya Kenya. Majina ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kupeana eti kwamba hayajaweza kutosha mboga. Kwa hivyo wamesema kwamba kipindi ambapo endapo yale majina yatapitishwa, ODM wataenda kutafuta wabunge waweze kukataa yale majina ya mawaziri wapya. Hao ni majina ama hayo ni majina gani? Number 1, Lee Kinyanjui, waziri wa biashara. Bwana William Kabogo, waziri wa ICT. Bwana Kagwe, waziri wa livestock. Kuna watu wengine kama vile Mwangi wa Iria, tuko na Peter Kenneth, tuko na Nderitu Muriithi. So hicho kitendo kinasemekana kwamba kiliweza kuvunja katiba. So hiyo ndio sababu ambayo imeweza kusema ODM imeweza kusema kwamba wataenda kusimamisha hao majina, kwa sababu Uhuru Kenyatta hakuweza kubalance Kenya nzima. Aliweza kuonea saidi moja ama aliweza kuegemea eneo ambalo analitoka. So meaning they have vowed to block those names mpaka kipindi ambapo Uhuru Kenyatta atakataa hayo majina alafu aende kutafuta majina mengine. Na wameweza kumpea kigezo kwamba lazima majina hayo yafuate wa Kenya kutoka sehemu zote za Kenya, kwa sababu chama cha Jubilee ni cha Kenya nzima, sio chama cha eneo la Mlima Kenya. Vile vile viongozi kutoka upande wa Meru, Kiraitu Murungi, na yeye ameweza kulalamika kwamba mawaziri ambao waliweza kuchaguliwa hawakuweza kubalance Kenya. Kwa hivyo Kiraitu Murungi amefikisha kesi mahakamani. Kiraitu Murungi laments to Ruto over unfair cabinet nominations. Where is Meru in national map? Former Meru Governor Kiraitu Murungi has petitioned President William Ruto to consider the county's natives in government appointment. Nasikia wapenzi watazamaji, ODM wanalia, Kiraitu Murungi naye analia kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuchagua watu kutoka Mount Kenya West peke yake. Na hiyo ndiyo William Ruto alikuwa anataka, Mount Kenya West peke yake, kwa sababu Mount Kenya West ndio ilikuwa imemkalia ngumu. That is where Bwana Kagwe anatoka Mtai, that is where Lee Kinyanjui anatoka, that is where mtu mwenye anaitwa William Kabogo anatoka, Nderitu Muriithi pamoja na Peter Kenneth Na Mwangi wa Iria. So ODM wameweza kusema kwamba kipindi cha vetting hayo majina hayatakubalika, watayazuia kwa sababu hayajaweza kubeba kabila zote kutoka kwa taifa la Kenya. What is your take? Mke wa pili ameanza kulalamika baada ya mke wa tatu kuletwa ndani ya serikali. Of course. Sasa mke wa pili analalamika eti kwamba mke wa tatu hakuweza kufanya vizuri, ili hali hata Raila Odinga hakuweza kuchagua sehemu zingine. Kuna Mkisii ndani ya hiyo kamati ya mawaziri wake ambaye aliweza kupeana. Raila Odinga alipeana majina but hakuna Mkisii ndani. Raila Odinga aliweza kupeana majina, Mumasai yuko ndani. Uliona Mumasai kwa hiyo nini? Kamati ya mawaziri wenye Raila Odinga aliweza kupeana? Hakuna. Sasa kipindi ambapo ODM wanasema eti kwamba wao huwa wana distribute, wanagawa nyadhifa ambazo wameweza kupewa kuelekea kwa mataifa ama kuelekea kwa kaunti zote, wajiulize, Masai waliweza kuchagua Masai? Waliweza kuchagua Mkisii? Meaning hawakubalance na wao hawakuweza kubalance. Of course, hata mimi Mkenya, mimi sina kabila, mimi ni Mkenya. Hata mimi Mkenya ninahitaji sehemu zingine zote nazo ziweze kuchaguliwa. Kama hawataki kuchagua sehemu hizo, watoke mamlakani waende nyumbani. Vijana wa Gen Z na Wakenya wengine waweze kuunda serikali. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Je, Uhuru Kenyatta aliweza kufanya vizuri kwa kuweza kuchagua wana Mlima Kenya peke yake? See you in the next video.